Huwa ni mpenzi mwanamichezo, hasa mpenzi wa klabu kubwa Tanzania. Hapa nazungumzia klabu ya Simba Sport. Baada ya klabu ya Simba kukamilisha sajili nyingi msimu huu, sasa wamekwenda kumalizia na zile tunaziita tatu mzuka. Simba Sport wamekamilisha sajili za wachezaji watatu wakubwa ambao hakuna ambaye alitegemea kama Simba Sport angeendelea kushusha vyuma, na haya ni maamuzi magumu, huku Ateba ameachwa, Ateba amekwisha huzwa, lakini Steve Desse Mukwala naye pia yupo njiani kuondoka, lakini watu wameshusha vyuma vikubwa mno. Watu wengi wanazungumzwa, mambo mengi yanakwenda kufanyika. Mashabiki wa Simba wanafurahi na kusubiri kuona ni kitu gani kinakwenda kutokea msimu unaokuja. Selemani Mwalimu amekwisha sajiliwa ndani ya klabu ya Simba Sport baada ya kushindwa kufanya vizuri na kupata nafasi kule Wydad Casablanca, licha ya kuwa alionyesha performance kubwa akiwa na Fountain Gate. Klabu ya Simba Sport wamepata sahini ya Selemani Mwalimu, na hii unaweza ukaniambia kwenye comment hapo, shabiki wa Simba, unahisi Selemani Mwalimu anakuja kutusaidia Simba kwa asilimia ngapi msimu huu unaoanza hivi karibuni? Licha ya usajili huo, klabu ya Simba pia wamesajili mchezaji ambaye anachukua nafasi ya kwake Zimbwe Junior na mchezaji mwingine ambaye anakuja kutoa challenge kubwa kwa Shomari Kapombe. Simba Sport hawapoi wala hawaboi. Nyota wengine wawili akiwemo Tete ambaye amekwisha jiunga rasmi na kambi ya klabu ya Simba Sport pale Misri. Tete huyu amekuwa akikipiga katika klabu ya ASEC Mimosas, alichukua nafasi kwake. Hapo tunamzungumzia Kouassi Attohoula kipindi anaondoka pale ASEC, na ameitendea kazi kweli kweli. Amefanya ASEC Mimosas na watu wa Ivory Coast kumsahau Kouassi Attohoula. Hii inakwenda kuwa ni faida kubwa kwa klabu ya Simba Sport. Imesajili wachezaji ambao wana quality kubwa, na ukiangalia msimu unaokuja au msimu huu mpya, ligi haina matabaka tena, ligi itakuwa ni 50-50, yani Young African naye pia kikosi chake si kwamba ni kimezoeana sana au ni kipya sana. Yani saa hizi Simba na Yanga itakuwa 50-50 kwenye kutafuta ubingwa. Sasa nani anakwenda kuzichanga karata zake vizuri? Simba Sport amesajiliwa kina Morris Abraham ambao wamefanya vizuri sana. Mwangalie safu ya ushambuliaji ile, yupo akiwepo Selemani Mwalimu, yupo Jonathan Sowah, afu nyuma yao yupo Elia Mpanzu Kibisawala. Emfikiria kikosi chako kitakuwa cha namna gani? Baljeba kiwango ambacho anakionyesha hadi sasa ni kikubwa sana. Simba usahau kusubscribe, lakini uniambie kwenye comment shabiki wa Simba kutokea maeneo gani. Asante.